Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online. Hapa tulipo tupo eneo la Mwera katika visiwa vya Zanzibar. Na safari yetu mtazamaji ya kwenda kuwafurahisha watu mbalimbali vijijini, hapa ndipo ambapo itapoanzia. Hii mtazamaji itakuwa ni safari ya kutwa nzima. Gari unazoziona nyuma mtazamaji ni gari ambazo zimesheheni misaada mbalimbali, sukari, unga, mafuta, mchele, lakini na maharage. Tunakwenda kuwapa wazee wetu ambao wanaishi katika mazingira magumu, ambao wanatuhitajia siku zote kuwa karibu nao. Mimi ni Rashid Sal Mohamed. Nikuombe mtazamaji ungana nasi ili ukaone 100% kwa kiasi kikubwa ambacho tunakwenda kuanza furaha. Karibu na uweze kujionea tafadhali.
Ama leo nimelala umaskini, nimeamka kitajiri. Alhamdulillah, nimepokea tangu leo mpaka siku ya Kiyama tu dhahiri. Nimefurahika sana tu, nimefurahika sana tu mwanangu, sijapata hapo sadaka hii kuikamata kama hivi.
Tunashukuru kutuletea mzigo huu, sadaka hii. Panapo na Mwenyezi Mungu watupe nguvu zaidi na huruma ziwe nyingi. Tutafunga Ramadhani vizuri sana. Alhamdulillah rabbil alamin.
Na nyi wanangu, Mungu akujalizeni muzidi kwenda juu zaidi.
Ulikuwa unategemea kwa utapata msaada huu?
Sina nini hilo, lakini ndio riziki yake baba. Riziki mafungu 7.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kwa kweli ni zaidi ya furaha ambayo siku hadi siku tunazidi kuiacha katika maisha ya watu mbalimbali ambao kutokana na hali ngumu za kimaisha wamepoteza furaha, lakini pia kutokana na mashakili mbalimbali. Kama unavyoziona mtazamaji, nyumba zao ni dhaifu, na hasa wakati huu wa mvua mtazamaji, maji yanaingia ndani, zitaanguka wakati wowote, lakini ile asbabu ya kupata riski imekuwa ni mtihani. Lakini kama unaweza kusikia wazee, kila mtu anazungumza mpaka Alfatah itufike. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atapitisha riziki zetu kupitia Alfatah. Ishawahi kutokezea usiku kama huu watu wanakugongea, watu wanakuletea sadaka?
Hajatokezea usiku kama huu hawajatokezea, ila leo.
Ila leo Na ulitarajia tutakuja hapa?
Sikutarajia, manake mvua. Mvua. Natoa shukurani kwa msaada tumeoleta, sadaka tumewaletea. Mwenyezi Mungu atujalie na kheri na salama. Ni sadaka yetu hii iwe ya kheri na salama kutoka na leo mpaka mbele ya haki tunakokwenda. Awajalie wenye kutoa sadaka hii na kuwa na imani waondoke nayo hapa mpaka mbele ya Mungu tunakokwenda. Nimefurahi sana.
Nimelipenda sana na nimelifurahia kutokana na hali zetu pamoja na wenzangu wanakijiji, tumepata sadaka iliyokuwa kubwa sana. Hata kama hawaletaji Mwenyezi Mungu awajalie riziki baada hiyo wanaofuata wao wazidi kupata na si watujali. Nimefurahi sana kupata na riziki ya futari mwezi wa Ramadhani. Alfatah wamefanya jambo la maana kubwa sana. Kwanza wameweka msikiti, chuo, na ilikuwa kwa hala ni kwa hala duni ni kwa hala huku, na Alfatah wametafuta hata wamekufika huku, basi tunashukuru wametunairisha sana Alfatah. Mpaka leo tunalairika na tumefurahika sote, jamii moja, mpaka watoto mpaka wazee.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, katika kazi hizi kuna changamoto mbalimbali ambazo huwa tunakumbana nazo, lakini huwa si kikwazo cha sisi kuweza kuwafikishia ndugu zetu wa Kiislamu faraja. Tumeanza toka asubuhi na sasa usiku unaingia, lakini tunakutana na mvua. Tunaendelea kuwahudumikia ndugu zetu, tuhakikishe basi waingie katika Ramadhani tayari iftari na tende mtazamaji zimeshaingia katika nyumba zao. Hii ni Alfatah na hivi hasa ndivyo tunavyowakilisha umma.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kujumuika nami katika ziara ya kutwa nzima hii, nikikuonyesha hali duni na hali ngumu za ndugu zetu na hasa wazee wetu katika maeneo mbalimbali. Naamini mtazamaji, hili halitopita kwako bure, litaweka kitu katika imani yako na kuikuza imani yako. Lakini nini tufanye? Wazee hao wanahitaji nini? Wanahitaji tuwape support, wanahitaji tuwape ushirikiano na tuweze kuwasaidia, tuwalee kama walivyotulea sisi. Kumbuka mtazamaji, huyu bibi aliyoko ndani ni sawa sawa na mzee wako, kwa sababu ni mzee wa Muislamu mwenzako. Tuna kila sababu ya kuweza kuwasaidia na kuweza kuwapa furaha. Hii ni safari nzito sana, safari ambayo imetuchukua kutwa nzima tukigonga nyumba kwa nyumba hadi usiku huu. Mtazamaji, tunahitimisha. Nikushukuru wewe mtazamaji, niwashukuru wafadhili wetu na wahisani wetu, lakini nishukuru crew nzima ya Al Fatah Charity na Al Fatah TV kwa kuweza kupambana katika mazingira haya kwa ajili ya wazee wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kheri. Nikiripoti kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu, Hudhud wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.